Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
The Superdome Dar es Salaam, na tuko na Madam Jokate hapa, amekuja hapa katika siku ya 10 for Life. Atuambie mawili matatu kuhusiana na tukio hili, lakini pia na habari zake tuweze kuzitambua siku ya leo. Habari ya leo, Madam Jokate?
Nzuri, za kwenu?
Safi, umependeza, hongera.
Ah, asante.
Ndio.
Designer wangu yule pale. Yes.
Hongera maua yako designer. Sawa, tuanze kwenye 10 for Life. Mheshimiwa, majambo yamekuwa mazito sana humo ndani, lengo ni kuwagusa jamii. Tunataka kupata take yako, umeguswa kwa namna gani kwenye hili jambo?
Nimeguswa sana kama nilivyosema mle ndani kwenye taasisi yetu ya Kidoti Foundation.
Okay.
Tunaye mwenzetu Dr. Josephat ambaye hivi karibuni amegundua kwamba mtoto wake anaumwa ugonjwa wa sickle cell na anapata attacks nyingi. Ameelezea wiki iliyopita tu kwenye shughuli ya kumbukizi ya kuzaliwa kwake, birthday, alianguka tu ghafla akaanza kujikungata hivi, amepata attack na birthday ikaishia hapo.
Sure.
Kwa hiyo ni mambo ambayo wanapata watoto na madhila yake ni makubwa, na kama mama ambaye nina mtoto, kikweli tangia nipate mtoto ninaguswa sana na wazazi ambao wanauguza, kwa sababu naujua uchungu wake.
Okay.
Alafu kuuguza pia ukiachana tu na kwamba ni rasilimali fedha, lakini pia ina kisaikolojia pia inakuathiri, kwa sababu hakuna mtu ambaye hapendi kuona mtoto wake, kijana wake anaendelea vizuri.
Pole.
Kwa hiyo nimefurahi kwamba tumepata jukwaa sasa. Kumekuwa kuna jitihada mbalimbali huko nyuma za watu kuongelea ugonjwa wa sickle cell, hata hizi transplants za figo, lakini mimi naamini kupitia hili ambalo tumelifanya leo, awareness inaenda kuwa kubwa zaidi na watu kuwafahamu haya magonjwa yanaenda kwa ukubwa zaidi, na hasa sisi vijana.
Sure. Yes.
Kuna picha fulani inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii inaonyesha, inasemekana kuwa ni vijana ambao wako nchi fulani hapa Afrika na wanaumwa magonjwa ya figo, na wanasema haya magonjwa ya figo sio tena ya wazee, yanaathiri mpaka vijana.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ni muumini wa ambaye ninaamini kwamba vijana lazima tujali afya zetu, tujitambue, tujue hali zetu na tuchukue hatua stahiki katika kulinda afya zetu, kwa sababu afya ndio mtaji namba moja kutuwezesha kupambania ndoto zetu.
Sure.
Hatuwezi kupambania ndoto kama afya haiko vizuri.
Sahihi.
Kwa hiyo nimefurahi pia kuona kwenye hili vijana wamekuwa ni wengi. Yeah, I think it's very encouraging to see that a lot of young people were here na mmepata kusikia, na naamini mtakuwa ni mabalozi wazuri wa kuwahamasisha vijana wenzenu wapate huduma za afya, lakini pia kwenye haya magonjwa ambayo tumeongelea leo, sickle cell na figo, basi tujue jinsi ya kukabiliana nayo.
Sahihi. Sahihi. Mungu ajalie bwana, mambo yaende vizuri.
Inshallah, amin.
Sawa, kwa kuwa tuko na wewe hapa na kidogo tunaona hali yako sio nzuri sana, kwa hiyo tu pia tusikuchoshe sana, tunaomba utoe neno lako mara baada ya shoga yenu, shoga yako pia mshiriki mwenzako Miss Tanzania 2006.
Huu mwaka 20 jamani, tangia tumeshiriki Miss Tanzania.
20 years.
Can you believe?
Sahihi. Hatari.
20 years. It was 2006.
Yes. Sawa sawa.
Leo 2026. Kama sihara.
Miaka inaenda.
Yeah, miaka inaenda walai. Aish, miaka inaenda, lakini tunamshukuru Mungu kwa uhai.
Ndio. Sahihi.
Na yale yote aliyotujalia. Na mimi nampongeza sana my dearest Wema. Na ninapata picha ile furaha aliyokuwa nayo, kwa sababu na mimi najiangalia miaka 3 iliyopita na mimi nilipata mtoto na furaha niliyokuwa nayo. Na nafurahia zaidi support kubwa ambao Watanzania wameweza kumuonesha, na ni jambo la faraja.
Sure.
Unajua, ni jambo la faraja, ni jambo ambalo amekuwa akilitamani sana, na Mungu amejibu.
Sahihi.
Amempa hitaji na tako la moyo wake. Kwa hiyo na sisi tunafurahi pamoja naye, and I strongly believe yeye na Whozu, Whozu ni mdogo wangu, they will make impeccable parents.
Okay.
Watakuwa wazazi wazuri sana and mtoto ataenjoy.
Sahihi. Sawa sawa.
Mtoto ataenjoy. Na sisi Ali.
Olie mwenyewe.
Anakuita nani Olie wewe? Anakuita Oh.
Auntie, rich auntie.
Wanasema mtoto wa taifa.
Kwa kweli. Kwa kweli, yeah.
Si ndio? Nataka utuambie kitu kidogo ama ikitakacho kupendeza chochote miaka 20 pia kama umezungumza hapa, nataka kufahamu kwa sababu Wema alipitia hizo changamoto nyingi sana za watu kumbeza kwenye hilo swala. Ukiwa kama mwanamke kwa miaka hiyo yote mpaka sasa hivi, ulikuwa naye kwenye kipindi cha kukataliwa, uko naye kwenye kipindi ambacho watu walikuwa wanamsema, hata ambacho yeye amekata tamaa. Kama hata hiyo ushauri pia kama kiongozi pia wanawake wape encourage kwenye haya masuala ya uzazi.
Let me tell you something, eh? Nilichokuja kugundua kwenye hii miaka mingi na michache pia niliyoishi hapa duniani, huwezi kuzuia watu kufikiri, kusema wanachofikiri na wanachotamani kusema.
Sahihi.
Kikubwa ni wewe kukaa na Mungu wako tu.
Sawa sawa.
Yaani Mungu ndo ata approve watu wrong. Yaani ukianza kusumbuka na watu utachanganyikiwa. Kwa sababu ndio watu walivyoumbiwa. Yaani binadamu tumeumbiwa maneno, tumeumbiwa kuzusha, tumeumbiwa kusema, tumeumbiwa kusengenya, tumeumbiwa kukatisha watu tamaa. Lakini kwa sababu hiyo ndio hulka binadamu, binadamu yeye haoni. Macho ya Mungu ndio makubwa.
Sahihi.
Umeelewa? Kwa hiyo ni kupambana tu na Mungu wako.